Soma hiyo kwanza.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe unaamini Mungu ni mmoja.
watenda vema.
Asubuhi Waislamu wangapi wanaamini Mungu mmoja? Mkono juu. Hata waamini Mungu mmoja. Unaona umetulia.
Mtihani.
Wanaamini eh? Ayamaliza.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Hata shetani pia. Kwa hiyo maneno ya shetani ni moja.
Hawa wa kwanza watetemeki.
Tunarudi kwenye hoja mwalimu. Hoja ya leo wa Kristo tunasikia Yesu mwana. Mimi nimeona ametoa andiko. Hebu soma ile Matendo 17. Hiyo hajasema mtunga mashairi amesema Yesu mwana. Hakuna hapo. Ameongeza maneno, soma.
Inasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, na kuna full stop.
Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunaona ni lugha twende. Alafu
Kama vile mmoja wenu
kama vile Paulo anaongea na wapagani wa kula Athene ambao na madhabahu ya Mungu asiyejulikana.
aliyejulikana
Hawa sio Kristo. Elewa context ya Biblia, soma.
mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Twende. Twende maliza.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Mtunga mashairi alivyosema.
Kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu.
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha
Na nini? Unaona? Kwa hawa ni watu ambao ni wapagani kwa masanamu, msemaji eh? Ndio wanaamini watunga mashairi.
sana.
Akasema kutunga ni kutengeneza, sawa eh? Mada leo. Wewe kesho Muhammad mtunga mashairi, nikupatia hoja zimejaa. Huyo ndio mtungaji kamili. Bali wangu umepata eh? Qur'an 72:1-3 soma.
Qur'ani 72
Alafu tumetoa aya nyingi Yesu mwana, yeye hajatoa hata moja. Anakuja kulalamika. Oh, unajua watu walisema oh, toa hoja twende.
sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
Sema Muhammad alifunuliwa ya kuwa
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
likasemaje? Kwa majini hao walisikia Qur'an maliza.
inaongoza katika uongofu,
Inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini,
Majini wakamili Qur'an maliza.
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Safi.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Kwa hakika wala.
Nafikiri huyu mtoto mfupi huyu hajajibu swali yangu hata kidogo, amejichanganya. Akasema hivi, ni kama Ibilisi amesema kweli, ni kama amesema uongo, kwa sababu Ibilisi anasema ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Yaani Ibilisi akoshua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anataka mawe igeuzwe iwe nini?
Mkate, mkate.
Igeuzwe iwe nini? Mkate. Hiyo ndio test amepewa Yesu, na Yesu hakugeuza mkate ikawa mawe, mawe ikawa mkate. Sasa kama ni mwana wa Mungu, si angegeuza hiyo? Sasa kisha akasema sio hiyo tu, Ibilisi amesema kweli Yesu ni mwana wa Mungu, na pia amesema Mungu ni ngapi?
Moja.
Mmoja. Akatuongezea hiyo. Sasa mimi namuuliza Yesu, kitabu cha Yohana 8:44.
8:44 Yohana
Kisha ndio kuja kwenye African Bible. Kisha ukisikia pepo mchafu, maana yake kuna usafi. Na kwa nini pepo haitwa mchafu? Kwa sababu anapinga utakatifu wa Mungu.
anasema Yesu mwana wa Mungu.
Soma hiyo.
Inasema 8:44 Yohana inasema nyinyi, yaani kina Onyango, nyinyi ndio wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu
Inasemaje? Nyinyi Wakristo, nyinyi kwanza ni wa baba yenu Ibilisi. Tamaa ya huyo Ibilisi ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ndio kitu mnasimama nayo hapa.
ndiyo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Yeye naam,
Asemapo Ibilisi,
Ibilisi akiongea tu, kumbe hiyo ni uongo.
anasema uongo.
Kwa hivyo kuanzia leo mkome hiyo uongo ya Ibilisi ya kusema Yesu mwana wa Mungu. Hiyo tumeelewana. Sasa namfundisha kitu hata wewe ifundishwa kanisani, Marko 1:23 African Bible.
Marko 1:23.
Enda kwa maelezo.
Alafu asiseme hii kitabu ni yetu, tumeomba mchungaji wao, sio yetu.
Hiyo tumechukua kwenu hapa. Tumechukua 1:23 maelezo.
1:23 kitabu ni cha Marko. Inasema, alafu namuona mchungaji kama atakuwa Muislamu hivi.
Soma maelezo yake.
Maelezo yake yanasema pepo mchafu,
Pepo mchafu.
pepo anasemekana kuwa mchafu
Anasemekana kuwa ni mchafu,
kwa sababu anapinga utukufu wa Mwenyezi Mungu,
kumbe anakuwa mchafu, anapinga utukufu wa nani? Mungu. Ni nini walifanya Wakapinga utukufu wa Mungu ndio wakuwa wachafu. 8:28 Mathayo.
8:28 Mathayo inasema pepo wabaya
Pepo hao wachafu wamekuwa ni wabaya
wanamtambua Yesu
ni kwa sababu walitambua kuwa Yesu
kama mwana wa Mungu. Hawa wanashindwa na kufanyika usafi wa mazingira wa ajabu.
hawa Kumbe walishindwa kuwa wazuri kwa sababu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo mtu akisema Yesu ni mwana wa Mungu,
Hata binadamu anayekiri Yesu mwana wa Mungu anakuwa mchafu mbele ya Mungu.
Ndio hivyo. Hata
Allahu Akbar!
Kama mnakumbuka, kuna jamaa ana pepo mchafu, alipokuja kwa Yesu akasema, Yesu wewe ndiyo mwana wa Mungu. Yesu akasema pepo toka. Kwa hivyo tunaambia nyinyi pia pepo
Ribasaika.
Nyinyi mna mapepo wachafu. Sasa kwa 72:1.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa wamepinga 72:1, maana yake Mungu wake ana mke na mtoto. Sikiliza hiyo.
Inasema hivi, Inaitwa kibao.
72.
Sema, imefunuliwa kwangu kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutomshirikisha tena Mola wetu.
Naam. Naam. Hatutamshirikisha na Mungu wetu.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu, nasi tukidhani kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika Naam. Naam. Naam.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Utukufu wa Mungu hatupingi tena, umetukuka.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Kwa hivyo nyinyi mnaamini Mungu ana mke na ana mtoto. Mke mnasemaga ni Mariamu, mtoto wake ni Yesu. Wacheni hiyo imani, hiyo inafanya mpaka mapepo wanakuwa ni wachafu, wanapinga utukufu na utakatifu wa Mungu. Mungu hazai, Mwenyezi Mungu sifa yake ni lam yalid walam yulad, hakuzaa
wala hakuzaliwa.
Hiyo ndio sifa yake. Hata Yesu alipotoka mbinguni alikuwa ni mwana wa nani? 3:13.
3:13.
Dakika ibaki moja 3:13 basi. Nafikiri swali yangu ulikuwa umeshindwa kujibu. Kwa hivyo unaamini shetani alivyosema Yesu ni mwana wa Mungu, ndio hivyo hivyo shetani ni mrongo. Fuateni kufuata uongo wa Ibilisi, fuateni Mungu ni mmoja mtakatifu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kisha anaitika na haya, anasema
Haya, naona amejitetea. Sawa, sasa ni upande wa Wakristo na wao pia watatoa swali kwa dakika 3, kisha tutawapa ndugu zetu Waislamu dakika 5 wajibu swali, kisha tena ije isawazishwe. Haya, karibu Wakristo ili mpeane swali dakika 3.
Kuuliza 5, kujibu 5 5. Kuuliza 3.
Kuuliza 3. Uliza dakika 3. 3.
Sauti yako.
Haya, asante sana. Mwalimu upo?
Sana.
Kwanza kabisa nataka niweke swali hapa. Ambapo nikijibiwa mimi nasilimu.
Takbir. Silimu leo.
Umekubali?
Nakubali. Nikijibiwa andiko, nikijibiwa swali. Swali lenyewe likifanya namna gani?
Nikijibiwa.
Nikijibiwa. Hawa wakafurahi. Lakini sikiza swali lenyewe. Nataka andiko moja. Inasema Mungu anasema Yesu si mwanangu. Takbir.
Wamenyamaza.
Sin. Wanashangaa wote. 33:15 Ayubu. Soma hiyo mwalimu.
33.
33:15.
Inasema hivi.
Nini?
33.
15.
34:15 inasema.
Inasemaje? Mwalimu.
32:15 Inasema.
35. Inasemaje?
Wameshangaa.
Ati wafanya nini?
Wameshangaa.
Wote ama wachache?
Hawajibu neno.
Wameshangaa wafanye namna gani?
Hawajibu neno.
Mimi naweka swali hapa. Andiko mmoja linasema Mungu anasema Yesu si nani?
Si mwana wake.
Yesu si nani?
Si mwana wake.
Nataka andiko kama hilo.
Takdir imeisha. Lakini sikiza Yesu yule anasema kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 54.
Yohana 8:54 inasema hivi.
Inasema
Hii inasema nimefika. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu, Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
akajibu, utukufu wangu alafu anitukuzaye ni nani? ambaye ninyi ninyi Kwa hiyo baba wa Yesu ni nani?
Mungu wao
Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu ni Mungu wao? Huyo ndio baba wa Yesu.
Sasa unapiga ile 12:28, Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu.
Nashangaa. Nataka andiko hapa. Yesu, Mungu anasema ya kwamba Yesu si nani? Si mwanangu. Sawa mwalimu?
sana.
Kitabu cha Yohana 10:36
Yohana 10:36 inasema hivi.
Huyu ni mtumishi wangu.
inasemaje?
Je, yeye ambaye Baba
Kwanza baba ndiye alifanyaje?
alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru,
Maliza. Baba alimtuma Yesu wapi? Maliza. Ninyi mnamwambia mnafanyaje?
unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu,
Kwa sababu Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa kinywa chake alisema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu hakuwa mwana wa Mungu.
Kabisa.
Je, kuna faida yoyote ama hapana? 4:14 waraka wa kwanza wa Yohana. Pati yako.
Ni swali nzuri sana, swali linaenda university, si swali tu za kawaida hizi za kuuliza uliza tu ovyo ovyo. Hii swali imeenda university. Haya, sasa Waislamu, dakika zako 5 ujibu swali.
Haya, asante.
Tano, mashallah.
Yaani Emuria kwa mara ya kwanza anaona kama ameuliza swali kubwa sana. Sasa sikiliza. Hii ni kizazi kipya cha mahubiri nchini Kenya almaarufu Funga Kanisa. Sikiliza nitakapokujibu.
Mwalimu
Na kujibu kama alivyojibu Bwana Yesu. Situmia akili yangu, mimi natumia maandiko. Kwanza mwalimu wangu, 22:18 Ufunuo.
Naam.
Tunaanza hapo.
22:18. Kisha mimi namuelewa vizuri sana Emuria. Anasema yeye amekosa mahali Mungu anasema Yesu ni mwanangu. Sasa anataka tu mahali anasema
Anataka tumsaidie sisi Waislamu. Sasa wewe unaongelea tumsaidie, wewe ndio umekuja kwanza utuonyeshe kwamba wapi Mungu anasema huyu Yesu ni mtoto wangu. Sasa ndio sisi tukutolee, Mungu anasema si mtoto wangu.
amekosa hiyo.
Unataka usaidizi kutoka kwetu? Kanisa imekushinda na Biblia imekushinda. Biblia inasemaje?
22 22
Alafu uje usilimu hapa. 21 22:18.
22:18 inasema hivi, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Ndio. Namshuhudia. Ambaye anasikia maneno ya kitabu hicho cha Biblia.
mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ndiyo. Safi.
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Akifanyeje? Ndiyo. Kumbe yeye anataka tuongezee Biblia na Biblia imekataa.
Biblia imekataa
Kumbe tunasoma vile ilivyoandikwa na Mungu.
na Mungu.
Mungu Yesu mwenyewe anasemaje? 21:24 Mathayo.
Inasema hivi,
Nakupeleka kiprofessional, mimi sibahatishi.
Yesu akajibu
Yesu anajibu. Sasa mimi nakurudisha kwa Yesu wako, simuliza juu ya Yesu. Yesu naye anakujibu. Pambana na Yesu, anasemaje?
akawaambia, kwanza tuanzie 23.
Akawaambia,
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
ndiyo, ndiyo, asante.
Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja,
Yesu akajibu akawaambia, na mimi Yesu. Kumbe yeye alituuliza nini? Neno. Na Yesu naye anamuuliza neno moja.
neno moja ambalo mkinijibu,
Endelea. Sasa wewe nakuuliza hii moja, ukilijibu maswali yako yatakuwa yamejibika kabisa.
nami nitawaambia
Kwa hivyo Biblia imesema akituuliza na sisi tumuulize swali nzuri tu, hapa iko wazi kabisa.
swali. Swali kwa swali huleta jibu.
Inaleta swali kwa swali inaleta jibu.
Jibu
Kumbe tuliambiwa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu wote wanaamini ni Mungu.
ni Mungu
Katika 7:55 Roho Mtakatifu anasema Yesu sio mwana wa Mungu bali ni mwana wa.
wa Adam
Sasa wewe utuletee Roho Mtakatifu anasema ama Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
ama ni mwanangu wa Mungu.
Usituletee wewe sauti ilitokea mbinguni. Alafu kitu moja, mtoto anajulikana na mama yake, au sio?
Kabisa.
Kati ya baba na mama nani anamjua mtoto? Wewe njoo hapa utuambie wapi Mariamu alimwambia Yesu wewe baba yako ni Mungu. 26:62 Mathayo.
26 62.
Tunajibu na maandiko yalivyokuwa. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wewe
Uje hapa umalize. Leo sisi sio kama Wakristo hatuandiki Biblia na mkono, tunasema kile ambacho kipo.
Kiko 26:62.
Twende vitu 26:62. Sisi tunamuuliza Yesu mwenyewe amalize.
Kisha kuhani mkuu
Roho Mtakatifu ashasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu bali ni mtu mwana wa binadamu. Ashasema, na Roho Mtakatifu ni Mungu, na yeye alitaka Mungu aseme, na Mungu amesema.
ni Mungu kwao, aseme, amesema.
Sasa wewe njoo hapo useme Mungu anasemaje Yesu si mtoto wa Mungu. Twende vitu.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Kisha kuhani mkuu akasimama akajibu akasema, ujibu neno?
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndiyo.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani mkuu akamwambia, kumbe Yesu anaapishwa kwa nani?
Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Endelea. Kama Asante.
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
Yesu akawaambia, wewe umesema, lakini nawaambie ndiyo
mtamuona mwana wa Adamu,
Kumbe Yesu ameapa kwa Mungu kwamba yeye ni mwana wa nani?
wa Adamu,
Na ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Hiyo ni kitabu cha Mathayo.
Mathayo
Asiende kwa kitabu kingine ajibu hiyo andiko.
hii hapa,
Atakuja abadilishe hiyo Marko amesema hivi, nataka ujibu kwa hiyo andiko. Kila mmoja angalie Mathayo 26:62. Kama huyu si muongo atatoroka hiyo andiko.
hii anataka kufuta
Kwa nini anatoroka? Kwa sababu Mungu ameshakataa na Yesu ameshakataa, na wewe hata ukitaka usilimu, ukitaka usisilimu, sio kazi yetu, kwa sababu wewe ni mnafiki, huwezi silimu, tunajua Roho ashasema 4:24 kitabu cha Yohana.
kabisa.
Roho ni nani?
Yohana 4 bado kidogo 4:24 Yohana inasema Mungu ni roho, ni roho
24. Wewe Mungu. Kumbe Mungu ni nani? Na Mungu mwenyewe amesema Yesu si mwana wa nani?
wa Mungu,
Na amesema Mungu akisema atasilimu, mnafiki akuja silimu.
atasilimu.
Kuja sasa pastor, songa mbele.
Njoo silimu wewe.
Haya.
Mimi nampatia kamisi ya kwenda nayo msikitini.
Haya. Oh.
Kuna kanzu pia.
Kwa
Nakupatia simu 20,000.
Kanzu iko tayari.
Kanzu iko ready. Mimi nampatia yeye kanzu.
Akiwa haikutoshi ni yeye, usisilimu, huyu ndo silimu.
Iko saa 10,000 hapo.
Ndogo.